Naam, hii leo mchana tunaingia moja kwa moja Mashariki ya Kati. Mgogoro katika eneo hilo unazidi kutanuka baada ya Iran kuishambulia Israel kwa makombora. Je, Iran inatuma ujumbe gani kwa Israel kufuatia shambulizi hilo?
Bila shaka Iran ina hesabu zake, na katika hesabu zake imeona kwamba inaweza kuishambulia Israel na kuipa hasara kubwa.
Tuanzie na taarifa kuhusu eneo hilo la Mashariki ya Kati ambalo liko ukingoni mwa vita kamili vya kikanda vilivyohofiwa kwa muda mrefu baada ya Iran kuvurumisha hapo jana mamia ya makombora kuelekea Israel, huku hali ikizidi pia kuwa tete katika taifa la Lebanon. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Usiku wa jana Iran ilivurumisha makombora ya masafa marefu yapatayo 180 kuelekea Israel, ikisema ilikuwa ikiyalenga maeneo ya miundombinu ya kijeshi. Hata hivyo, Israel imesema asilimia kubwa ya makombora hayo yalinaswa na kuharibiwa na mfumo wa ulinzi wa anga kwa kusaidiwa na washirika wake kama Marekani, Uingereza na Ufaransa. Lakini Tehran imesisitiza kuwa makombora mengi yalilenga shabaha zao, huku Mohamed Bagheri, mkuu wa majeshi wa Iran, akiionya Israel kuwa isipojizuia, operesheni hiyo ya jana usiku inaweza kujirudia.
اگر رژیم صهیونیستی که به دیوانگی رسیده کنترل نشه توسط امریکا و اروپا و بخواد چنین جنایت‌ها رو ادامه بده و یا علیه حاکمیت و تمامیت ارضی ما وارد عمل بشه، تمامیت ارضی ما وارد عمل بشه، عملیات شب با چند برابر تکرار خواهد شد و تمام زیرساخت اونها مورد اصابت قرار خواهد گرفت.
Iwapo utawala wa Kizayuni ambao umeingiwa wazimu na usipodhibitiwa na Marekani na Ulaya na unataka kuendeleza uhalifu huu au kuchukua hatua dhidi ya uhuru wa taifa letu, operesheni ya usiku wa jana itarudiwa kwa nguvu kubwa na miundombinu yote ya serikali ya Israel italengwa.
Hadi sasa hakuna taarifa zozote kuhusu majeruhi kufuatia mashambulizi hayo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Iran imefanya kosa kubwa kuishambulia nchi yake na kuapa kulipiza kisasi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake inaiunga mkono kikamilifu Israel na kuwa kuna mazungumzo yanayoendelea kuhusu jinsi Israel itakavyojibu mashambulizi ya Iran, huku akisisitiza kuwa athari kwa serikali ya mjini Teheran zitaonekana. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amelaani mashambulizi ya Iran na kusema yanahatarisha kulitumbukiza eneo zima katika vita. Urusi nayo imetoa wito wa kutouchochea mzozo huo, lakini ikaikosoa Marekani na kusema kuwa sera na diplomasia yake katika eneo la Mashariki ya Kati imeshindwa kabisa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha mkutano wa dharura leo Jumatano ili kuujadili mzozo wa Mashariki ya Kati unaoendelea na ambao umesababisha mparaganyiko wa safari za ndege kutokana na kitisho cha usalama. Iran imetangaza kuifunga anga yake kufuatia kitisho cha mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel. Wakati hayo yakiendelea, vijana wawili wakazi wa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu waliwaua hapo jana watu 7 na kuwajeruhi wengine 17 katika shambulio la risasi na visu mjini Tel Aviv. Pia milipuko miwili ilitokea karibu na ubalozi wa Israel mjini Copenhagen nchini Denmark, huku ubalozi mwingine wa Israel nchini Sweden ukishambuliwa kwa risasi. Hayo yakiripotiwa, Israel imeanzisha operesheni ya ardhini dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanon na kuwaamuru raia wa vijiji 24 kuondoka. Makabiliano ya ardhini yameripotiwa kusini mwa Lebanon katika mji wa Adaise. Mataifa mbalimbali yameendelea kuwaondoa raia wao nchini Lebanon.
Na bado tunabakia Mashariki ya Kati. Kama ulivyosikia, eneo hilo linaendelea kusogea karibu na kile wengi wanachohofia ambacho ni vita vya kikanda, ikiwa ni siku moja baada ya Iran kuishambulia Israel. Na swali linaloulizwa ni je, Iran inatuma ujumbe gani kwa Israel? Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya kimataifa anayeishi mjini London, Uingereza, analijibu hilo.
Imekuwa ikijaribu kusema kwamba kama ilivyokuwa ikiahidi ya kuwa italipiza kisasi kwa mashambulizi ambayo yamefanywa na Israel katika ardhi ya Iran, hasa kwa kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Hamas na vile vile kwa mashambulizi ambayo Israeli imefanya katika Beirut ambayo imemjeruhi na kumuua mwandamizi mkuu wa serikali ya Iran. Kwa hivyo yote hayo ilisema kwamba italipiza kisasi, na hatua ya jana ni kuonyesha kwamba inatekeleza ile ahadi ambayo ilitoa.
Lakini mtu anaweza kujiuliza kwamba Mahesabu ya Iran katika shambulizi hili ni yapi? Kwa sababu wakati alipouliwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, Iran ilijizuia. Akauawa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, Iran ikajizuia. Sasa hivi mashambulizi yameendelea Lebanon, na Iran imeamua kujitutumua na kushambulia licha ya kujua nguvu ya kijeshi ya Israel ni ipi, na bila shaka Marekani ambaye ni mshirika wa Israel kuwa ataingilia kati kuweza kumsaidia mshirika wake. Yapi mahesabu ya Jamhuri hii ya Kiislamu katika shambulizi hili?
Bila shaka inajua ya kwamba Israeli ina nguvu kubwa za kijeshi na hasa za kiteknolojia ambazo zinatumiwa katika majeshi na katika mashambulizi yake, lakini juu ya hivyo imesema kwamba italipiza kisasi, na jana imesema pia kwamba endapo Israeli itajaribu kulipiza kisasi nayo itakiona cha mtema kuni. Kwa hivyo bila shaka Iran ina hesabu zake, na katika hesabu zake imeona kwamba inaweza kuishambulia Israel na kuipa hasara kubwa.
Mataifa makubwa Marekani, Ulaya, wadau wa kikanda Mashariki ya Kati wamekuwa wakitoa miito ya kutaka mzozo usipanuke zaidi, na kila wakitoa miito hiyo Israel inaendelea kushambulia. Tumeona mambo yanavyoendelea Gaza, Lebanon, lakini jumuiya ya kimataifa haionekani kuwa na nguvu ya kuzikanya pande husika kujizuia. Ipi nafasi ya diplomasia? Nani anaweza kuwa na sauti ya kidiplomasia ya kupunguza mzozo huu?
Jumuiya ya kimataifa si kwamba haina nguvu, inazo nguvu, lakini inavyoonyesha kwamba haitaki kuchukua hatua zinazohitajika. Inavyoonyesha ni kwamba hasa Marekani imejitolea kuisaidia Israel kwa hali na mali endapo itakuwa inashambuliwa na nchi kama ya Iran. Kwa hivyo nguvu mataifa makubwa yanazo, lakini haina nia thabiti ya kutaka kweli kuzuia mapigano yasitanuke.
Kama ulivyosema hapo, Israel imeapa kwamba italipiza kisasi na rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba anawasiliana na Israel kujua hatua inayotakiwa kufuata ni ipi katika kulipiza kisasi hicho. Iran nayo imeonya kwamba ikishambuliwa itafanya mashambulizi makubwa zaidi kuliko ya jana. Tutarajie nini kwenda mbele katika mzozo huu?
Tutarajie kwamba mashambulizi endapo Marekani haitozuia Israel yatazidi kutanuka na itakuwa ni hatari si tu kwa Mashariki ya Kati, lakini kwa dunia nzima, kwa sababu endapo Iran itashambuliwa, imeshaahidi ya kwamba itafanya uharibifu mkubwa wa nyenzo za mafuta na gesi katika Mashariki ya Kati, na hivyo kuharibu na kusambaratisha uchumi katika sehemu kubwa sana ya dunia ambayo inategemea mafuta na gesi kutoka Mashariki ya Kati.
Nam ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ahmed Rajab akitoa tathmini yake juu ya mgogoro huo wa Mashariki ya Kati.